Bismillahir Rahmanir Rahim. Walhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumiddin, amma ba'd. Tunaendelea kukumbushana katika masala yetu ya baadhi ya makosa yanayotendwa kunako ndani ya Ramadhani. Na leo tupo na kosa la 4 ambalo tunakuja kuzungukia kunako masala ya nia. Masala yetu haya ambayo tutakayozungukia leo ni masala ya nia. Tumekusha ona kwamba vile nia ni moja katika nguzo za ibada hii ya swaumu, na tukanukuu qaul ya Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah aliposema ittafaqa al-ulama'u ala anna al-ibadata al-maqsudata li nafsiha kas-salati was-siyami wal-hajj la tasihhu illa bin-niyya, kwamba wanazuoni wamekubaliana ya kuwa ibada ambayo inajitegemea yenyewe haiswihi bila kuwepo nia, kama sala, swaumu, haji haiswihi mpaka pawepo nia. Kwa nia ni kitu ambacho kinachotegemewa katika masala ya ibada. Kwa hiyo hii nia nafasi yake ni wapi? Nafasi yake ni wapi? Hapa kuna mitazamo tofauti ya wanazuoni. Kuna wale wanazuoni ambao wameona kwamba nia mahala pake ni moyoni. Nia mahala pake ni moyoni, na hii ndio kauli ambayo iko na wanazuoni wengi kabisa, ina wanazuoni wengi kabisa kwamba nia mahala pake ni moyoni. Kuna wengine wanazuoni wakaona kwamba nia mahala pake ni kwenye akili, akilini, kwenye akili. Wengine wakasema hapana, nia mahala pake ni moyoni na pia akilini. Lakini unapochunguza sawasawa au unapofuatilia dalili ipasavyo, utakutana kwamba waliosema nia mahala pake ni moyoni ndio ambao dalili zao zina nguvu kiasi fulani. Na kwa kuwa sio nafasi ambapo tulipo katika masala ya kupanua huyu uwanja, ndio maana tunagusia tu hiyo ya juu kwamba nia mahala pake ni moyoni. Tunakuja sasa katika nukta ambayo ni muhimu, nayo ndiyo kosa ambalo lilikuwa linategemewa kuzungumziwa leo, kuitamka nia kwa ulimi kama jinsi wanavyofanya masufi. Unasikia nakwambia nawaitu an asuma ghadan wa haluma jarra, nanuia kuswaumu kesho saumu ya faradhi kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Anatamka hadi katika masjidi ya barabara 20 baada ya tarawih, unakutana imamu anasema hayo maneno, kisha maamuma anakwenda anarejelea, anasema maamuma anakwenda anarejelea. Hili ni kosa. Lau lingelithibiti kama Mtume kawafunza hivyo masahaba zake, la shaka tungelizipata dalili, tungipata dalili ya kutuonesha kama wamekuwa wanaitamka nia. Na ndiyo maana ieleweke kwamba vile nia ni mtu kukusudia ndani ya moyo wake kile anachotaka kukitenda. An yaksida biqalbihi ma yuriduhu bifi'lihi, ni mtu kukusudia kwa moyo wake kile anachotaka kukitenda bila hata kutamka. Na ndiyo maana wewe ukitamka lakini haujaazimia kutoka ndani ya moyo, Haina faida, matamshi yako hayana faida. Mtu unamtamkisha nia, ametamka zake tu, lakini havikutoka ndani ya nafsi, hakuazimia ndani ya moyo wake, havina faida. Ndio maana al-ibratu bima fil qalbi, kinachotazamwa ni kile ambacho kipo ndani ya moyo, kile ndicho kinachotazamwa, kilichomo ndani ya nafsi. Hatujafikiwa na dalili kama Mtume ametamka nia wala masahaba zake walikuwa wakitamka nia, na tufahamu kwamba vile al-aslu fil ibadati at-tawqif, ibada inahitaji dalili, ibada inahitajia dalili. Ibada yote utakayotaka kufanya inahitaji dalili. Ieleweke tu kwamba vile wanazuoni wamekubaliana kwamba asili ya mahala pa nia ni moyoni, ndo asili yake kwanza. Mafuqaha, asili yake ni moyoni, na ndio maana wanazuoni wakatunukulia kutuonyesha kwamba kuitamka nia haifai. Anasema Ibnul Haji fil Madkhal, kitabu cha pili, ukurasa wa 274, wala yajharu binniyati fa innal jahra biha min albid'a, wala mtu asiidhihirishi nia yake, kwa hakika kuidhihirisha ni katika uzushi. Akasema pia Ibn Taymiyyah katika Al-Fatawa Al-Kubra mujalada wa kwanza ukurasa wa 214, ittafaqa al-a'immatu ala anna al-jahra bin-niyyati wa takriraha laysa bimashru', kwamba wanazuoni wamekubaliana ya kuwa kuitamka nia hadharani na kuikariri kariri hadharani kasikika sio katika sheria, sio katika sheria. Tazama pia kitabu kinaitwa Al-Furuu, kitabu cha kwanza ukurasa wa 139. Hapo ni katika masala ya kuitamka kwa sauti kasikika. Ama ikiwa sasa mtu anaitamka lakini sauti haitoki, sauti haisikiki, hapa ndipo pale ambapo tulizungumza kwamba kuna khilafu. Kuna wanazuoni wameona inajuzu, wengine wakaona haijuzu. Kuna wanazuoni wameona kwamba inajuzu na kuna wanazuoni ambao wameona kwamba haijuzu. Naam, yani wanazuoni kuna wale ambao wamesema kuitamka lakini sauti sisikiki, kuitamka kwa sauti ya ndogo unaisikia mwenyewe kimya kimya, sauti ya chini. Wamoja wameona kwamba inapendeza, wengine wakasema hapana, haipendezi bali inachukiza. Wengine wakasema kuitamka ni kinyume na mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni kinyume na sheria. Falmuhimu, mahma kana al-amru, vyovyote itakavyokuwa, tufahamu tu ya kwamba kauli ambayo ipo sambamba na dalili ni kwamba kuitamka nia, iwe kwa kudhihirisha sauti, iwe kwa kutokudhihirisha sauti, si katika sheria. Hakuna dalili ambayo imekuja kuthibitisha hilo jambo, dalili iliyokuwa sahihi kutoka kwa Mtume na kwa masahaba. Kwa hiyo kauli ya wale wanaosema kwamba si katika sheria ndio kauli ambayo tunadhani kwamba ina nguvu, tunaona kwamba ina nguvu. Kumbe haifai mtu kuitamka nia wakati wa siyamu. Anasema Ibn Qudama, kwanza Ibn Rajab al-Hanbali akisema wa niyatu qasdu al-qalbi wala yajibu talaffudhu bima fi al-qalbi fi shay'in min al-ibadat. Nia ni kukusudia yaliyomo moyoni au makusudio ya moyo, na sio wajibu kutamka yaliyomo ndani ya moyo, kudhihirisha kitu chochote kilichomo ndani ya moyo kunako masala ya ibada. Ibn Qudama akazungumza sasa, haya nia ya swaumu nitaiwekaje sasa? Nia ya swaumu utaiwekaje? Bimaana hivi, anasema Ibn Qudama, wa maana niyati alqasdu, maana ya neno nia ni makusudio. Wa huwa i'tiqadu alqalbi fi'la ash-shay'i wa 'azmuhu alayhi, ni kuitakidi moyoni au itikadi ya moyo Kutenda kitu na kukiazimia hicho kitu kukifanya, min ghairi taraddud, pasina kungoja kusita, kuwa na mashaka, kutamka tamka, kuka la, umeazimia tu moyoni bila kuwa na mashaka aina yoyote. Famata khatara biqalbihi fi llaili anna ghadan min Ramadan, wakati wote tu mtu ukijiwa ndani ya moyo wako kwamba kesho mimi nitaswaumu swaumu ya Ramadhani, wa annahu saimun fihi, na pia upo ndani ya swaumu na kesho pia utaswaumu, na umeliweka ndani ya akili yako ndani ya moyo kwamba utaswaumu, faqad nawa, huyo mtu amekwisha nuia swaumu. Kwa hiyo nia haina mahala pa kuitamka. Nia ni moyoni, azimia moyoni. Unapoamka hata kula daku, malengo yako ni kesho kuswaumu, yatosheleza kuwa ni nia. Kuna haja ya kutamka nawaitu an asuma ghadan lillahi siyamu alfard? La haja, hakuna haja ya hiyo. Hadha billahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.